Yes, naitwa Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Ndio. Maswali yako ni ya msingi sana kwamba je, Simba wana matumaini yoyote katika mechi ya marudiano dhidi ya Ahly ili kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya michuano mipya hii ya AFL, African Football League? Jibu langu ni ndio. Matumaini yapo kwa sababu sare ya nyumbani ya mabao 2-2 manake bado anatoa nafasi ya 50-50 kwa mtazamo wangu. Ndio, kwa sababu kwa kanuni za michuano mbalimbali ya CAF, maana yake Simba wakipata sare ya 2-2 kwa mfano, watakwenda kwenye hatua ya matuta ili kupata mshindi wa kufuzu kwa hatua inayofuata. Sasa unaweza ukaona timu namba 7 inacheza na timu namba 1, timu ambayo yenyewe ni bingwa mara 11 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ambayo unaona kabisa inayofuatia kwa kutoa mataji mara nyingi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama TP Mazembe ambayo yenyewe imetoa mara 5. Sasa tofauti unaona hapo mara 11 na mara 5. Lakini ni timu ambayo wakati Simba ikipambana katika misimu takriban 5 iliyopita kufuzu walau kufikia hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hawa Al Ahly misimu 4 mfululizo iliyopita wamefika fainali, na katika mara 4 mfululizo hizo walizofika fainali, mara 3 wamechukua ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani. Lakini pamoja na maelezo hayo, haimaanishi kwamba nafasi yetu kama Watanzania kwa wawakilishi wetu wa Simba imepotea kabisa. La hasha, inawezekana. Hicho ndicho ninachoweza kusema. Ya lingine unachosema ni kwamba inawezekana kivipi? Kuna mambo mawili. La kwanza ni kuhakikisha kwamba Al Ahly hawafungi mabao ya idadi ya kufanya mzigo uwe mkubwa katika mechi ya marudiano kule jijini Cairo. Sasa ili hilo lifanikiwe, maana yake ni kwamba lazima kuna mambo ya kiufundi yafanyike. Benchi la ufundi kwa maana chini ya kocha Robertinho na wenzake wakishirikiana na wachezaji wao lazima wafanyie kazi uimara wa Al Ahly ili wapunguze madhara na ikiwezekana kuzuia kabisa. Yes, hili ndo la kwanza la kuliangalia. Lakini la pili, kuangalia udhaifu wao ni wapi ili wautumie kupata mabao. Kwa kuangalia maeneo hayo mawili, maana yake Simba itatimiza kile ambacho pengine dunia nzima itashtuka, kwa sababu kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba Al Ahly kwa Simba ni kama walk over, yani kama inapita tu. It's like walking in the park, kama kutembea tu kwenye mbuga za wanyama. Lakini uhalisia utakuwa tofauti kama Simba benchi la ufundi watafanya kazi vizuri, kwa sababu wana wachezaji bora wa kuweza kukabiliana na Ahly vizuri tu. Hata kwa Mkapa ilionekana hivyo, hususan katika kipindi cha pili. Eneo hili ndio nitalifafanua zaidi kwamba Simba waepuke vipi makali yao, lakini ni kwa namna gani watumie udhaifu wao ili kupata mabao. Mwingine anaweza kashangaa ninaposema udhaifu. Ndio, wale ni binadamu. Hakuna timu duniani imewahi kutokea ambayo ina perfections, ina ufanisi wa 100%. Hakuna, kwa sababu ni binadamu, wana udhaifu wao. Huo udhaifu ndo wa kuutumia pamoja na ubora wao, lakini huo udhaifu ndo wa kuutumia ili wana Simba wapate furaha, Watanzania wapate furaha. Kwa kukumbushia tu ndugu mtazamaji, kabla sijafafanua maeneo haya, ni kwamba Al Ahly katika mechi 9 zilizopita za mtoano wa michuano ya CAF imeshinda 6, imetoa sare 2, imefungwa mechi 1. Nataja hatua ya mtoano kwa sababu wewe mtazamaji, mimi na wengine wengi wanafahamu kwamba Al Ahly huwa ni wabaya zaidi katika hatua hizi za mtoano. Walau kwenye makundi mnaweza ukawafunga wakakufunga mkatoa sare, lakini kwenye mtoano wanakuwa wabaya zaidi, na ndio maana rekodi yao imekuwa tishio katika michuano ya CAF kwa maana ya kutoa mataji 11 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mechi hizo 9 zilizopita, wacha nikumbushie, namaanisha hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita waliocheza dhidi ya Raja mechi 2, halafu hatua ya nusu fainali waliocheza dhidi ya Esperance de Tunis ya Tunisia mechi 2, halafu hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa waliocheza dhidi ya Wydad Casablanca mechi 2. Halafu kuna mechi moja iliyochezwa kwenye neutral ground, kwenye uwanja usio na mwenyewe kule nchini Saudi Arabia, ya kuwania kombe lile la CAF linalokutanisha mabingwa wa kombe la shirikisho na mabingwa wa ligi ya mabingwa, inaitwa CAF Super Cup, ni dhidi ya USM Alger moja. Halafu kuna mechi 2 za mtoano ili kufuzu kwa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika walicheza dhidi ya St George mechi 2. Jumla ni mechi 9. Kwenye hizi mechi 9 Al Ahly kama nilivyokuambia wameshinda 6, sare 2, wamefungwa 1. Wamefunga mabao 16, wameruhusu mabao 3 tu. Hapa ilikuwa ni kabla ya mechi yao ya AFL kwa Mkapa dhidi ya Simba. Kivipi mabao 16? Ni kwa sababu waliifunga Raja Kule Cairo Misri 2-2 kwenye robo finali, halafu kule Morocco ikawa 0-0. Raja walimiliki mpira asilimia 61 lakini 0-0. Mechi dhidi ya Esperance de Tunis walicheza kule Tunisia, Esperance walimiliki mpira asilimia 56, Ahli wakashinda 3-0. Halafu katika mechi ya marudiano iliyochezwa Cairo, Ahli wakamilikiwa mpira asilimia 70, wakashinda bao 1-0. Kwa hiyo mabao ya jumla, matokeo ya jumla akawa 4-0 dhidi ya Esperance de Tunis. Baada ya hapo wakacheza na Wydad Casablanca. Cairo, Al Ahly wakashinda 2-1, halafu kule nchini Morocco wakatoka sare 1-1. Halafu wakacheza dhidi ya USM Alger wakafungwa 1-0. USM Alger mabingwa kombe la shirikisho wakatoa ubingwa wa CAF Super Cup. Halafu mechi dhidi ya St George, mechi ya kwanza kikanuni ugenini walishinda 3-0. Mechi ya pili nyumbani wakashinda 4-0, wakashinda 7-0. Hawa ndo Ahli. Halafu ndo akaenda kukutana na Simba mnyama kwa Mkapa. Maana yake unaona hapa namna gani walivyokuwa wakali. Wamefunga mabao 16 kuruhusu mabao 3. Lakini sio hilo tu. Ni kwamba katika kucheza kwao huko ambapo ndo sasa nataka kuelekea kutoa ufafanuzi yale mambo mawili. Mechi hizi 9 wamecheza na wakubwa zaidi wenzao. Namaanisha kwa mfano mechi dhidi ya Raja. Raja ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Wakacheza dhidi ya Esperance de Tunis. Esperance ni timu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Wakacheza fainali dhidi ya Wydad. Wydad ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika baada ya yenyewe Ahli. Halafu wakacheza na USM Alger, wakacheza na St George ambazo zenyewe hazipo katika top 10. Na maanisha nini? Ni kwamba Simba ndio ambao hivi karibuni matokeo hayo ukichukua mechi 9 za mtoano mpaka ya kwa Mkapa, Simba manake walifanya kazi kubwa. Kupata mabao mawili dhidi ya Ahli katika mechi moja si jambo dogo. Manake Simba wana kitu, wanaweza kukitumia hicho hicho kupata matokeo bora kule jijini Cairo nchini Misri, na hivyo kuwaduaza wengi duniani na hata hapa Tanzania ambako baadhi hata mashabiki wenyewe wa Simba wanaona kana kwamba kule tunaenda kutimiza tu wale watu wachi. Lakini mimi ninasema hapana. Kwa mimi mawazo yangu naona kwamba ni 50 kwa 50 na nitazidi kuelezea. Kwa hiyo Simba walipata mabao mawili katika dakika 90, wakati Al Ahly katika mechi 9 za nyumbani na ugenini dhidi ya wapinzani ambao wakiwamo vigogo wanatoka kuwataja waliruhusu mabao 3 tu. Yes. Dakika 90 mabao mawili sio jambo dogo. Lakini walipiga mashuti kwa ujumla kabla ya mechi dhidi ya Simba walikuwa wamepiga mashuti 68. Halafu katika mashuti 68 waliopiga, mashuti 28 yalilenga lango. Ila wao pia huwa walipigiwa mashuti 64. Mashuti 19 yalilenga lango hapa kabla ya mechi na Simba. Walipocheza na Simba, Simba walipiga mashuti 13. Yes, lakini pia Simba walipiga mashuti ya kulenga lango 6, wakati Ahli walipiga mashuti 12 ya kulenga lango 4. Kwa ujumla utaona sasa Al Ahly wamepiga mpaka dakika hii kabla ya kucheza mechi ya marudiano na Simba wamepiga mashuti 80 dhidi ya wapinzani, kwa sababu 68 alafu kwa Mkapa amepiga mashuti 12 ya kulenga lango, kwa sababu kwa Mkapa alikuwa 4 na hapo awali alikuwa 28, ya kulenga lango amepiga mashuti 32. Ni wakali mno kwenda kwa wapinzani, lakini na wao wanafikiwa, kwa sababu baada ya Simba kupiga mashuti hayo nilokutajia 13, maana yake wamepigiwa mashuti 77 ya kulenga lango. Chukua 19 ya awali jumlisha 6 waliopiga Simba ni mashuti 25. Kwa hiyo unaona wamepigiwa mashuti 77, 25 ya kulenga lango. Wao wamepiga mashuti 80, 32 ya kulenga lango. Maana yake ni nini? Ni wakali katika kushambulia, lakini nao huwa wanafikiwa. Ndio maana ninasema nafasi bado ipo kwa mnyama Simba kuweza kufanya ambayo wengi pengine wanaona kana kwamba haiwezekani. Mimi naona inawezekana. Je, huwa wanafunga vipi? Sasa ndo naanza kujibu yale maeneo mawili. Janja yao katika kucheza wanamtegemea sana hivi karibuni mshambuliaji wao raia wa Afrika Kusini Percy Tau. Mchezaji huyu ni kiwango bora sana, umri miaka 29. Percy Tau, kumbuka, alikuwa anacheza ligi kuu ya England katika klabu ya Brighton kabla ya kwenda katika ligi kuu ya Ubelgiji. Alianza kucheza Royal Union, akacheza klabu Brugge, baadaye akacheza Anderlecht. Al Ahly wakitumia ukwasi wao, msuli wa fedha, maana ndio timu tajiri zaidi kiukwasi barani Afrika, wakaenda wakamtoa katika ligi kuu ya Ubelgiji wakampeleka katika ligi kuu ya Misri wakiwa naye. Sasa huyu Percy Tau hivi karibuni ndo amekuwa akitumika sana kuleta madhara kwa wapinzani. Guu lake lenye nguvu ni la kushoto, lakini huwa anatokea kulia, ni inverted winger. Anafanyaje sasa? Hapa ndo muhimu pa kuzingatia ni kwamba akipata mpira anapokwenda kulia huwa hamalizi uwanja, haendi kwenye touchline ili apige cross, la hasha.
Anachofanya namba moja ni kucut in, kuingia ndani, kwa maana kwamba mpige chenga, amdanganye beki husika wa upande wake. Hapa tunazungumzia beki wa kushoto wa Simba. Hapa anaweza kawa Shabalala, anaweza kawa Duchu, anaweza kawa yeyote kadiri mwalimu Robertinho anavyoona. Akishaingia ndani, maana yake analiangalia lango, anapiga shuti kamba au anatoa diagonal pass, pasi mshazari kwa wenzake akina Kahraba, akina Hussein El Shahat na wengineo ili wafunge. Anatabirika mno. Hivi ndivyo ambavyo huwa anafanya. Sasa beki yoyote wa kushoto atakayecheza siku hiyo mechi ya marudiano asifanye kama ambavyo alifanya Shabalala kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Shabalala hakumpa nafasi hiyo ya kutosha Percy Tau mpaka ilibidi aje kutolewa. Lakini kipindi cha kwanza alipata nafasi ya kutosha ya kufanya haya ninayoyasema. Bahati tu kwa Watanzania, bahati kwa Simba, nafasi aliipata ikiwamo ya dakika ya 17 au dakika 24 hivi. Alipiga nje katika nafasi ambayo pengine ingekuwa nzuri kwa bao. Maana yake ni nini? Anayecheza dhidi ya Percy Tau akitokea kulia nilikosema, guu lake la kushoto, basi ahakikishe asithubutu kumwachia aingie ndani, a cut in. Ikibidi amwache aende amalize uwanja, aongeze mapana ya uwanja yeye. Kwa sababu sasa wanafanyaje akishamaliza uwanja kama akikosa nafasi ya kucut in? Akimaliza uwanja mpaka kwenye touchline, mpaka kwenye byline, wanachofanya huwa anaingia ndani kama plan B, anatoa cutback passes, V pass. Yes, hapigi cross. Akipiga V pass maana yake aje mtu aumalizie kwenye nafasi nusu zile half space. Ndivyo anavyofanya. Kwa lugha nyingine, Percy Tau ni mkali sana, anatabirika pamoja na makali yake. Akiachiwa afanye hiki ninachokisema kwamba akati ini lolo lolo, itakuwa ni balaa kwa Simba, balaa kwa Watanzania, itatupa majonzi. Kwa hiyo please, tafadhali, yeyote atakayepangwa, Mwalimu Robertinho na benchi la ufundi najua ashafanyia kazi, ahakikishe Percy Tau asicut in, asiingie ndani. Akifanya hivyo, hivi karibuni katika mechi 4 alizoichezea Al Ahly kabla ya mechi ya Simba alicheza dakika 156, alipiga mashuti 8. Katika mashuti 8 aliyopiga 4 kamba, kafunga mabao 4. Yes, umeona, na anafungaje kwa staili hii ninayoisema. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana, kwa sababu ili kupata matokeo bora ni pamoja na kuzuia wao wasifunge. Njia nyingine wanaitumia ni kwamba wanaweza kukuachia mpira, nyinyi mmiliki, mnaona raha, mnaupiga mwingi. Sasa mkija kwenu wakiuiba counter, miongoni mwa wanaotumiwa kupiga counter attacks, mashambulizi ya kushtukiza ni pamoja na huyu Percy Tau. Ukipelekwa sasa kwake, akichomoka kabla hajavuka mstari wakati wa uwanja, nyinyi mtakuwa mnarudi kwa kupanic, mabeki wenu wakati. Hapa nazungumzia sasa Shemalon Fondo, labda Kennedy Juma Wilson, labda Enoch Inonga Baka, labda Bakari Hussein Kazi, yeyote atakayepangwa, maana mwalimu Robertinho ndiye anayejua kikosi chake. Lakini pia na viungo wa ukabaji, anaweza kawa Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, Kanuti au Abdalla Hamisi, vyovyote atakavyokuwa. Watakapokuwa wanarudi sasa, Percy Tau huwa anafanya yafuatayo wakati mwingine, badala ya kwenda moja kwa moja kwenye lango ili akafunge, kwa sababu wanajua mabeki wa timu pinzani, hapa anazungumzia Simba, watakuwa wamekimbizana naye kwenda kuzuia, yeye huwa anagaili ghafla. Yes, anafunga breki ghafla. Wakati huo viungo wakati wa Ahly, hapa nazungumzia mchezaji kama Nabil Koka au Aliou Dieng, wanakuwa wameshajiandaa kupokea mpira kutoka kwake, anakuwa ameurudisha nyuma, yani ni pasi ya kurudi nyuma. Wakati huo nyinyi sasa, kwa sababu amefunga breki ghafla, na nyinyi mnajikuta ile kasi yenu mliochomoka nayo kwenda kuzuia counter, mnakuwa mnasimama ghafla. Kosa. Mkishafanya hivyo, huyu anayeupata huu mpira awe Aliou Dieng yule mchezaji wa kimataifa wa Mali, au Nabil Koka au Magdi Afsha, yeyote anayepata nafasi ya kucheza siku hiyo, akiupata huu mpira saa hiyo hiyo anafanya kuna kitu kinaitwa lapuza, anatulia na huo mpira kiasi kwamba kutoa nafasi kwa mwenzake. Hapa mara nyingi anakuwa nani? Anakuwa Hussein El Shahat kutokea kushoto, anaingia ndani kama supportive striker, kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara Kahraba. Lakini Kahraba anakuwa hajaenda, anaenda ni huyu wa kutokea kushoto huku. Ndio nasema anaweza kawa Hussein El Shahat au anaweza kawa Reda Slim. Anachomoka wakati wameshafanyia mazoezi ya kutosha, wameshafanya training za kutosha mipira namna hii, inapigwa lobbing pass, unainuka kana kwamba anakuwa offside, lakini anakuwa sio offside. Hata VAR wakifanya review anakuwa sio offside, huyu anayechomoka kwenda kukuta huo mpira. Wanafunga magoli kwa mtindo huo.
Kiurahisi sana, kwa sababu nyinyi mnakuwa, kama mmenisikiza vizuri katika maelezo yangu, mnakuwa mmefungishwa breki ghafla na huyu Percy Tau. Vivyo hivyo inaweza kafanyika kutoka upande wa kushoto kwa Reda Slim au Hussein El Shahat. Kama nilivyoelezea kwa Percy Tau ndivyo na huyu anavyofanya. Halafu Percy Tau yeye ndo anaenda kuchangamkia a lobbing pass kutoka katikati ya mtu anayereceive mpira kutoka kwa mtu wa pembeni. Nadhani nimeeleka vizuri. Hii ni njia nyingine wanafunga mabao. Njia nyingine huwa kwenye mipira ya set pieces, mipira ya kutenga, na hasa kona. Kona ikitokea upande wa kulia anaenda kupiga, mara nyingi anapiga Ali Maalui, kaka mkubwa, ambaye katika mechi kwa Mkapa hakupangwa. Najua kwa sababu gani, nitaelezea. Yeye mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Akipiga anapiga tunasema ni in swinger. Kona zile ambazo mipira inaingia inataka kuingia wavuni, wao wanavamia na mara nyingi wanajitahidi wawazidi idadi, wanawa overload katika kona, kwa maana kwamba kwa idadi ndogo kabisa ya kwenda huwa wanaenda mpaka wachezaji 7. Hii huwa wanaitumia pia kupata mabao. Njia nyingine ni individual brilliances, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hapa nazungumzia kwa mfano Kahraba, mzuri sana kupachika mipira wavuni. Yeye ndo top scorer ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, alifunga mabao 6 pamoja na Shalulile, Peter Shalulile wa Mamelodi, wote walifunga mabao 6, walikuwa ndo vinara wa mabao. Lakini hata katika mabao 16 nilotoka kuelezea, yeye alifunga mabao 4. Percy Tau alifunga mabao 3. Afsha alifunga mabao 2, Hussein El Shahati alifunga mabao 3, Mohamed El Monem beki wa kati alifunga mabao 2, kuna Hamdi Fathi alifunga bao 1 lakini hivi sasa hayupo, ameenda kucheza soka la kulipwa nchini Saudi Arabia. Lakini mwingine, yani katika mabao 16 hayo kwa ujumla, pamoja na Abdel Qadir amefunga bao 1. Sasa Kahraba uzuri wake kwa Simba na kwa Tanzania ni kwamba yeye physique sio mzuri sana. Umri wake wa zaidi ya miaka 30 na miaka 33 unamfanya migongano migongano sio mzuri sana, lakini technically he is very good. Asiachiwe nafasi kwa sababu huwa naye wanamtumia katika kupachika mabao ambayo yasiyotarajiwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Mwingine Hussein Shahat ama Reda Slim, yeyote anayecheza upande ule wa kushoto anakuwa na madhara makubwa mno, lakini hasa Reda Slim ambaye siku ile katika kipindi cha kwanza kwa Mkapa alimsumbua sana beki wetu wa Tanzania, na maanisha Shomari Kapombe kwenye upande wake wa kulia wa Simba, kushoto kwa Ahly. Reda Slim bwana mdogo ana miaka 23, mgongoni namba 12. Huyu naamini benchi la ufundi siku ile kipindi cha kwanza walikuwa kama hawakuwa wamemstadi vizuri, kwa sababu angemstadi vizuri anayemzuia Reda Slim asingefanya vile alivyofanya. Walau kipindi cha pili jitihada zilifanyika za kutosha kudhibiti makali yake. Ni kivipi? Huyu bwana mdogo kama amefuatiliwa vizuri, huyu Al Ahly wamemsajili mwezi wa 7 tu, wamemtoa katika klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Yeye kama alivyokuwa na golikipa walimtoa Simba Ayub Lakredi, walikuwa ni miongoni mwa linchpin, wachezaji nyota muhimu ndani ya kikosi cha FAR Rabat, wakatoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco, wakipiku vigogo kama Wydad ambayo ilimaliza ya pili, wakapiku klabu kama Raja Casablanca ambayo ilitupwa katika nafasi ya 5 na klabu nyingine mbalimbali zikiwamo za RS Berkane. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya makali yake. Walimaliza ligi wakiwa wamepachika mabao 50. Ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Morocco msimu uliopita. Kumbuka ligi kuu ya Morocco ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Sasa yeye Reda Slim katika ligi kuu hiyo ya Morocco katika mabao 50 yeye alipachika mabao 10. Lakini alitoa pasi saidizi za mabao 11. Alichangia mabao 21 kati ya mabao 50 ambao ni mchango wa mabao wa moja kwa moja wa asilimia 42. Sasa Al Ahly kwa sababu wana ukwasi mkubwa wa kifedha wakenda wakamtwaa katika timu ya FAR Rabat wanaye. Aina yake ya kucheza ni mzuri sana katika first touch, mpira wa kwanza kupokea, ana mbio, anachenga, ni msumbufu kweli kweli. Sasa huyu ili asilete madhara, maana yake atakayecheza naye kama mzee mzima Kapombe au yeyote atakayepangwa Israel Patrick Mwenda, basi ahakikishe hampi nafasi. Yaani anacheza naye ile kwenye soka nchini hapo anasemaga ngadu kwa ngadu, yani ile mtu na mtu, asiachiwe nafasi kihivyo kwa sababu ana madhara makubwa sana. Kwa lugha nyingine, beki mbili wa Simba atakayepangwa siku hiyo, kupanda kwake kuwe kimachale machale, asiwe anapanda hovyo, kwa sababu akimpa nafasi huyu mwamba huyu namba 12 mgongoni ni hatari hatari kweli kweli, kwa sababu ana kasi na ana uwezo mkubwa kama nilivyotoka kueleza. Na ndiye madhara yake yalionekana siku ile. Alifunga bao la kwanza, lakini matukio mengi ya hatari yalimhuturisha Reda Slim.
Hili ni eneo lingine huwa wanalitumia. Nadhani haya yanatosha kwa maeneo hatarishi. Mengine ni mfumo wao kucheza ukiwa nyumbani. Mwalimu Marcel Koller huwa anatumia mara nyingi 4-2-3-1, akianza na golikipa Mohamed El Shenawy, namba 2 Mohamed Hani, namba 3 Ali Maaloul, ama kama siku ile alimpanga Karim Debs kwa sababu anajua kule kuna Kibu Dennis atamsumbua mzee mzima Ali Maaloul mwenye miaka 33. Lakini katikati wana Mohamed Almonem, wana Yasser El Hanaf, viungo wawili mbele huwa wanapanga Yasa Aliou Dieng uhakika, lakini anaweza akacheza na Nabil Koka au anaweza akacheza Magdi Afsha. Lakini pembeni sasa, pembeni kulia ndo namkuta Percy Tau, kushoto namkuta Reda Slim au Hussein El Shahati. Halafu mshambuliaji kinara anakuwa Kahraba au kama atakuwa fiti Anthony Modeste. Mwili jumba, urefu futi 6 plus, wamemtoa katika klabu ya Borussia Dortmund inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga. Yeye hana kasi sana huyu Anthony Modeste, naye ni madhara naona niongezee hapa. Huwa wanamtumia mipira ya juu katika kuigombania, anahakikisha ama anafunga kwa kichwa ama anasababisha kuwepo na mipira ya pili ili wenzake wafunge, naye ni wa kumwangalia zaidi. Hili ni eneo la kwanza la kuzuia madhara. Eneo la pili muhimu zaidi ni namna gani basi Simba mnyama wanaweza wakatumia walau udhaifu wao ili kupata mabao. Ndio wote tunakiri na tunakubaliana, na mimi ninasema Ahli wazuri mno, wala tusijidanganye hapa, ukweli uko wazi, ni wazuri mno, lakini uzuri wao maanisha wako 100 100 kwa kila eneo. Wanao udhaifu wao ambao ni matumaini yangu kwamba benchi la ufundi Simba litakuwa limenoti na kujaribu kutumia fursa hizo kuwadhuru. Moja kubwa, wana matatizo ya kucheza mipira ya cross. Yes, katika utafiti wangu mimi kuwafuatilia mechi kadhaa zikiwamo 9 nilizotoka kuzieleza, huwa wana makosa mengi sana katika mipira ya juu. Lakini pia nilifuatilia mechi zao katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa ambayo walikuwa kundi moja na Mamelodi ya Afrika Kusini, Al Hilal Omdurman ya Sudani pamoja na Coton Sports ya Kameruni anakotoka Shemalon Fondo. Ndio inapopigwa mipira ya cross, ingawa wao ni warefu, golikipa Mohamed El Shenawy ana urefu wa futi 6 inchi 3. Uwanjani pale ndo atakuwa mrefu kuliko wote kama ilivyokuwa kwa Mkapa, na Cairo pia atakuwa yeye ndo mrefu kuliko wote, kwa sababu hakuna mchezaji anayezidi urefu wa futi 6 inchi 3 kutoka timu zote mbili, Simba na Ahli yenyewe. Sababu hata Anthony Modeste mrefu havuki futi 6 inchi 3 za Mohamed El Shenawy. Pamoja na urefu wake na mabeki wake, Mohamed El Monem ana miaka 24, urefu futi 6 plus, pamoja na El Hanafi, inapopigwa cross huwa wanajichanganya sana. Na mbaya zaidi, Shenawy anapofuata mpira, anapoupunch kwa mfano, huwa hauendi mbali, unaangukia pale pale kwenye 18. Huu ni udhaifu ambao Simba wanaweza kuutumia kupata mabao. Nilisema kabla ya mechi kwenye majukwaa mbalimbali ikiwamo ya Mbwaduke Start, Sport Next Level kwenye YouTube, lakini na uwanjani ilishuhudiwa mabao mawili yaliyofungwa na Simba, kama tunakumbuka vizuri, ni set pieces zilizotokana na mipira ya kumiminika kuendea katikati ya eneo la lango la Al Ahly. Ile alopiga Saido Ntibazonkiza ikenda Baleke akaigonga, ikenda kwa Chama akarudisha kati, Kibu Dennis Prosper akafunga kwa kichwa. Ni mpira unaofanana na vile ambao ninasema huwa inawasumbua ya crosses. Lakini hata mpira ambao ulikuja kuwekwa wavuni na Kanuti ulikuwa ni mpira wa juu, akapiga flick header nzuri sana Kanuti. Sasa mipira namna ile, ushauri wangu kwa benchi la ufundi la Simba, ikiwapendeza mechi hii miongoni mwa silaha zao iwe hiyo, piga cross as many as possible, cross nyingi za kutosha, kwa sababu katika 10 utaona wanafanya makosa 4 plus ambazo wafanyeje sasa zikitokea zikipigwa hizo cross? Maana yake kuna wakati katika mpango kazi wa mechi wa mwalimu, kwa maoni yangu mimi, uhusishe kuwapo kwa combination ya Boko na Jean Baleke, wala wote kwa dakika chache. Yes, kivipi? Ni kwamba John Bocco awe mbele kama mshambuliaji kinara katika hizo dakika chache, inaweza ikawa kwenye kuanza au kumaliza au katikati, vyovyote benchi la ufundi watakavyoona. Haya ni mapendekezo tu. Nyuma yake awepo Jean Baleke. Nasema hivyo kwa sababu gani? John Bocco ana urefu wa futi 6 plus, ni miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya Simba wenye urefu wa futi 6 plus, akiwemo pia Fabrice Luamba Ngoma. Sasa John Bocco atapokuwa anacheza hapo mbele, nyuma yake awepo Jean Baleke. Jean Baleke nasema awepo kwa sababu gani? Ni mzuri mno katika kutumia nafasi. Yes, nafasi zinazotengenezwa kuwa mabao, Jean Baleke yuko vizuri mno, na sisemi kwa mdomo tu bla bla.
Wengi wananijua ndio maana naita mzee wa data. Iko hivi. Jean Baleke hapa tunapozungumza kwa mfano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kacheza mechi 4 kati ya 5 alizocheza Simba. Kwenye mechi 4 hizi kacheza dakika 199. Kapiga mashuti 6. Katika mashuti 6 aliyopiga, matano yamelenga lango, matano kamba. Yes. Unaona hapo namna gani alivyokuwa na shooting accuracy nzuri, kwa maana kupiga mashuti yenye kulenga lango, lakini pia alivyokuwa na uwezo wa kuconvert, kuzibadili nafasi kuwa mabao, kwa sababu katika nafasi 6 alizopata 5 zote kamba, na ndiye kinara wa upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa. Sio hilo, hata msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara Baleke alisajiliwa na Simba wakati wa dirisha dogo. Mechi 15 za mwisho kumalizia msimu, yeye alicheza mechi 9. Katika mechi 9 alicheza dakika 583, akapiga mashuti 27, 18 amelenga lango, 8 kamba. Unaona hapa alivyokuwa mzuri katika shooting accuracy na conversion rate. Lakini hata katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, yeye alipotua Simba alianza kushiriki katika hatua ya makundi. Yes, mechi 6 za hatua makundi na mechi 2 za robo finali dhidi ya Wydad. Baleke alicheza mechi 7. Baleke alicheza dakika 457. Alipiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba. Unaweza ukaona namna gani alivyokuwa mzuri. Sasa akicheza na Boko, Boko mrefu ataruka na kina Almonem na kina Alhanaf na golikipa Mohamed El Shenawy. Matarajio ni kwamba afunge kwa kichwa, kwa sababu Boko ni mzuri, kwa sababu hata katika ligi kuu msimu uliopita yeye Boko alicheza mechi 21 dakika 1169, akapiga mashuti 33, 21 amelenga lango, akafunga mabao 10, assist 2. Kwa hiyo mzee mzima Captain John Boko ni muhimu sana kuliko baadhi ya watu wanavyomchukulia. Kila akipata nafasi anatumia vizuri sana. Msimu huu amecheza mechi 2 dakika 129 tayari ana bao. Yes. Na ndiye aliyesababisha bao katika mechi dhidi ya Power Dynamos lililoipeleka Simba hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Anajua mno. Yes, katika eneo lake. Sasa akicheza akiruka nao, matarajio apige kichwa afunge au watamdhibiti, watagombania huo mpira utadondoka chini. Ukidondoka unamkuta Baleke ambaye nimetoka kumuelezea uwezo wake wa kufunga. Ndio maana ninaona ili eneo la mipira ya juu Simba walitumia kama silaha yao ya kutafuta mabao dhidi ya Al Ahly. Wasiogope urefu wao, wanafanya makosa mengi. Eneo lingine, beki wa kulia Mohamed Hani ni mzuri sana katika interception, kunyang'anya mipira. Yeye katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita ndiye alikuwa kinara wa kunyang'anya mipira. Hakuwa peke yake, alikuwa na Shemalon Fondo wa Cotton Sports ambaye Simba wamemchukua, ndiye beki muhimu kati ya mabeki wa kati pale nyuma. Yeye alinyang'anya mipira 15 katika dakika 1065. Wastani wa kunyang'anya mpira mmoja, tunasema interception, kila baada ya dakika 72. Shemalon Fondo naye alinyang'anya mipira 15 lakini kwa dakika 540, maana timu yake Cotton Sports ilicheza mechi 6 ikatolewa. Sasa Shemalon Fondo maana yake wastani ni interception moja katika kila baada ya dakika 36. Wao ndio vinara ku intercept, kunyang'anya mipira. Mabingwa kunyang'anya mipira, tatizo lao huwa hawabutuibutui ovyo mipira, huwa hawachezi tackling za kutosha. Sasa matokeo yake ni nini? Ni kwamba kwenye eneo la mnyang'anyaji mpira alafu awe beki wa pembeni, maana yake hiyo ni fursa ikitumika vizuri. Lakini kingine, Mohamed Hani ni too offensive, ni wa kushambulia sana. Sasa anapokwenda kushambulia, maana yake kule inatengenezwa fursa. Simba waitumie hilo eneo kwa sababu yeye ni very strong. Huo uimara wake ndio utumike kama nafasi, kama ndo udhaifu kwa Ahly kutafuta mabao kupitia kwake, kwa sababu huwa anapanda sana, moja. Lakini pili, huwa hachezi tackling nyingi, habutui mipira, anacheza kistaarabu kwenda kunyang'anya mipira. Sasa beki wa pembeni anapokwenda kunyang'anya mipira, maana afadhali beki wa kati akienda kunyang'anya mipira, maana yake kuna nyakati atafeli, itazaa bao. Kwa lugha rahisi, nisiwe mfalme njozi kutabiri, ili ni eneo ambalo linaweza likatumika kama sehemu ya kutengeneza fursa. Eneo lingine, beki wa kushoto, kama Al Ahly wakijichanganya tu, kwa mfano kumpanga Ali Maaloul kaka mkuu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana influence kubwa kikosini, amefanya mambo mengi kikosini, ni mzuri sana. Yes, guu lake la kushoto Ali Maaloul, urefu wake yatajwa kuwa futi 5 inchi 7 mpaka futi 5 inchi 9, sawa na Kibudi Prosper. Huyu raia wa Tunisia, udhaifu wake ni pamoja na kuwa yeye anapenda sana kushambulia. Yes, ndo ambacho naweza kusema hiyo ni fursa. Lakini fursa nyingine, umri wake, ana miaka 33. Sasa natoa ushahidi juu ya kwa nini anapenda kushambulia. Msimu wa 2015-16 Ali Maaloul akiwa beki wa kushoto alikuwa anavaa mgongoni namba 10. Unaona maajabu haya? Kwani anavaa namba 10, yeye ni beki wa kushoto, beki tatu. Lakini ndo alikuwa mfungaji bora ligi kuu ya Tunisia. Alifunga mabao 14 katika mechi 20. Beki wa kushoto. Hii ni ishara kwamba huwa anapanda sana.
Kama nilivyotoka kumuelezea Mohamed Hani, yeye vivyo hivyo, isipokuwa yeye huyu ana la ziada, umri wake sasa ni miaka 33. Ikitokea wakampanga, maana kwa Mkapa walihofia kwa sababu wanajua kuna Kibu Dennis Prosper, yeye umri wake ni miaka 26, mzee mzima angemkimbiza sana. Yes, akipanda kuja kukabiliana na Kibu Dennis Prosper, mzuri wa kupigania mipira, work rate yake iko juu, ana force, analazimisha, wangesumbuka Ahly. Wakampanga bwana ambaye umri wake sio kama Almalui, walimpanga Karim Debs. Sasa ikitokea wakampanga huyu kaka mkubwa, manake hii ni fursa nyingine. Yes. Sasa hayo maeneo yakitumika vyema, lakini na msingi namba moja ni kuhakikisha Simba muda wote mipira 50 kwa 50 wanaishinda. Hiyo ni jambo la kwanza kabla kila kitu. Lingine ni kuhakikisha viungo wa ukabaji hawafanyi kama walivyofanya kipindi cha kwanza katika mechi iliyoisha 2-2 kwa Mkapa. Ndio watu wengi kwa kuangalia tu hivi wanaweza kuzungumza sana kuhusu nafasi walizotengeneza Ahly upande wa kulia, kwa maana kule alipokuwa anacheza Shabalala, kulia kwa Ahly, kushoto kwa Simba, au kushoto kwa Ahly, kulia kwa Simba, kwa maana kwa Kapombe, na baadaye alikuja kuingia Israel Patrick Mwenda. Lakini nafasi zile zilipatikana vipi? Ni kwa sababu katikati viungo wa ulinzi katikati kuna majukumu walikuwa yatekelezi vizuri, walikuwa wanacheza kistaarabu sana. Ndio kazi chafu zilikuwa zionekane. Matokeo yake wale mabwana walikuwa wakifika pale kati wanakuwa na nafasi nzuri ya kuzigawa hizo pasi kwa kutazama na wapige kushoto ama kulia. Matokeo yake wakawasumbua sana mabeki wa pembeni hao niliotoka kuwataja. Lakini kipindi cha pili baada ya mwalimu Robertinho kumuingiza Kanuti, nini kilitokea? Simba alikuja kuichukua mechi. Yes, kiasi kwamba pengine tuliona kuna nyakati ilibidi pengine washinde kwa sababu walikuwa wanaongoza 2-1 na bado wanaupiga mwingi mno. Mwisho wa siku mpira walimiliki 58%, idadi ya mashuti ndio waliotoka kuyataja 13, 6 on target. Ni baada ya kuwini beto ya katikati pale. Matokeo yake ilikuwa baada ya kuingia Kanuti akicheza na Fabrice Luamba Ngoma, maana yake ni nini? Nabil Koka, Aliou Dieng, ule uhuru waliokuwa wakiupata kipindi cha kwanza ulipotea. Wakajikuta Al Ahly kuna kipindi wanarudi nyuma wanaosha mipira. Yes. Sasa hiki walichokifanya kipindi cha pili Simba, basi waanze kukifanya katika kipindi cha kwanza. Sizungumzii majina, yeyote atakayecheza, atakayepangwa na Mwalimu Robertinho, awe Kanuti, awe Ngoma, awe Mzamiru, awe Hamis, wote wakumbuke wajibu huu kwamba sio wote wawili wacheze kistaarabu sana. Mmoja lazima awe mkata shombo, mkata umeme, mvunja kuni na majina mengi tunayotumia, ili asiwape uhuru viungo wa Ahly wagawe mipira kwa upendo kwenda kwa washambuliaji wao. Yes, wakifanya hivi maana yake tayari watakuwa wamepunguza madhara mengine, lakini pia wakijitengenezea fursa ya kutengeneza mabao. Nadhani nimezungumza vya kutosha, lakini cha msingi wana Simba, wa Tanzania kwa ujumla, wawaombee kheri wachezaji, waamke wakiwa vizuri kule Cairo waliko, wawe na afya timamu kimwili na kiakili, ili wapokee mafunzo mazuri kutoka kwa mwalimu Robertinho ambaye ni tactician master wa mechi za namna hii. Nawakumbusha tu kidogo, Robertinho mzee wa objective, ndio soka la malengo, upate matokeo chanya ambayo timu inayataka, sio tu kuupiga mwingi alafu mnatandikwa. Ndio nakumbusha tu mambo ya kuupiga mwingi bila kuwa na malengo yaliikuta Simba hii katika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs kule nchini Afrika Kusini. Simba waliupiga mwingi mno, walimiliki mpira 66%, wakapiga pasi 597 ambazo kwenye historia ya Simba katika misimu mitano iliyopita zile ndo zilikuwa pasi nyingi kuchezwa katika mechi moja. Namba 2. Namba 1 ilikuwa mechi dhidi ya Al Merreikh kwa Mkapa, Simba walipiga pasi 632. Namba 2 ilikuwa mechi hii dhidi ya Kaizer Chiefs, Simba walipiga pasi 597. Lakini mechi nzima Simba walipiga mashuti 6, hakuna hata moja lililolenga lango. Wakafa 4-0 kwa sababu Kaizer Chiefs walicheza kimalengo, objective football. Sasa mwalimu Robertinho tangu akiwa Uganda, akiwa Vipers, msimu kabla ya msimu uliopita aliipa ubingwa Vipers ligi kuu ya Uganda akiwa amepachika mabao 69, pointi 74. Timu iliyofuatia KCA yenyewe ilikuwa ina pointi 56. Mabao 69 yalikuwa ndio rekodi katika ligi kuu ya Uganda tangu 2010. Hakuna timu imefunga mabao 69 baada ya ligi kumalizika. Na ushahidi ni kwamba alipoondoka msimu unaofuatia, yani msimu uliopita, ndio Vipers walitoa tena ubingwa. Lakini unajua walitoa ubingwa kwa pointi ngapi? Walitoa ubingwa na pointi 53. Of course idadi ya mechi zilipungua kutoka 30 mpaka 28 kwa sababu timu Kutoka 16 katika ligi Uganda msimu uliopita zilicheza timu 15. Lakini mechi 28 halafu pointi 53 bado ni kiwango cha chini kwa sababu ni performance ya asilimia 63. Robertinho pointi 74 alizozipata katika mechi 30 ni performance ya asilimia 82.222, around asilimia 82. Mabao, Robertinho nimekwambia alifunga mabao 69 akiwa na Vipers, lakini Vipers ya msimu uliopita Robertinho akiwa yupo imetoa ubingwa licha ya pointi 53 ambazo ni anguko la kutoka pointi 74, lakini mabao ilifunga mabao 40. Yes, kutoka mabao 69 imefunga mabao 40. Unaweza ukaona hapa ni anguko la mabao mangapi? Mabao takriban 19, kwa sababu 40, 50, 69, 29 anguko la mabao. Ni kwa sababu Robertinho anacheza mpira wa malengo, mpira ambao anafika zaidi kwa wapinzani. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba mwaka 2018-19. Nakumbushia tu, hii ina uhusiano kidogo na hii mechi ya dhidi ya Ahly, kwa sababu nataka kuonyesha namna gani Robertinho ni mtu wa mipango. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mipango yake hii ya uwanjani ataendelea kuitumia pia katika mechi dhidi ya Ahly na kuwapa furaha wana Simba, kuwapa furaha wa Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kindakindaki akiunga mkono michezo hususan mpira wa miguu yeye mwenyewe kwa kutoa bonus hivi sasa mpaka ya milioni 10 pindi timu ikifunga bao na ikishinda katika mechi. Sasa ni Simba msimu wa 2018-19, Simba ya kina Okwi, Chama alikuwepo, lakini pia Nicolas Gian walikuwepo, kina James Kotei na wengineo, kina Haruna Niyonzima Fabregas, John Bocco pia alikuwepo, Kapombe, Shabalala, Manula na wengineo ambao bado wapo. Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali waliotolewa na Mazembe kwa kutoa bila bila Dar es Salaam, 4-1 wakafungwa kule Kongo. Simba walipiga mashuti 74, 23 yamelenga lango. Msimu wa 2020-21 kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali, Simba ya Jose Luis Miquissone akiwa kwenye kiwango bora, John Bocco, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Bwalya, Tadeo Lwanga, Pasco Wawa kule nyuma na wengineo ambao bado wapo kama John Bocco, Kapombe, Manula, Shabalala na wengineo. Simba walipiga mashuti 97, 31 yamelenga lango. Wakatolewa na Kaizer Chiefs kwa tofauti ya mabao kwa ushindi wa jumla mabao 4-3. Lakini Simba msimu uliopita kwanza ndio ilikuwa ya kwanza kufika robo finali, ikatolewa kwa matuta na Wydad. Wydad ambayo by then ilikuwa ndiye bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ikapiga mashuti zaidi ya 100. Yes, piga mashuti 104, 39 on target. Kwa hiyo unaona Simba ya Robertinho inafika zaidi kwa wapinzani, inafanya majaribio mengi zaidi. Hata katika ligi kuu msimu huu mpaka kufika mechi ya tatu, wakati baadhi ya watu wakisema Simba sijaivutii na nini, Simba mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa walimiliki mpira asilimia 53, wakapiga mashuti 11, 8 yamelenga lango, 4 kamba. Mechi ya pili wacheza dhidi ya Dodoma Jiji, mpaka dakika 89 Simba inamiliki mpira asilimia 71, Simba ilishapiga mashuti ya kulenga lango 9. Mechi ya tatu wakacheza dhidi ya Coastal Union, wakamiliki mpira asilimia 87, mashuti ya kulenga lango 9. Kwa mechi tatu tu hapa nazitolea kama mfano, 9 mashuti ya kulenga lango nahesabia, 9 dhidi ya Coast, 9 dhidi ya Dodoma Jiji kufikia dakika 89, 8 ya kulenga lango dhidi ya Mtibwa Sugar, mashuti 26 mechi tatu. Manake timu inafika zaidi. Umiliki wa mpira asilimia 53, asilimia 71, asilimia 87, wastani asilimia 70.33 kwa mechi tatu. Sijahesabia hizi mechi nyingine za mwisho. Maana yake Simba inamiliki zaidi mpira, inafika zaidi, isipokuwa haivutii. Ndio ili lazima tuseme haivutii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwalimu Robertinho hataki vipasipasi vya kwenda nyuma, kushoto, kulia. Direct football muumini yeye anataka pasi za kwenda mbele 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 ambazo kwenye macho hazivutii, lakini timu inamiliki mpira, timu inakuwa hatari zaidi kwa wapinzani, lakini hairuhusu visigino visigino vya kupiga nyuma. Hapa ndo nimeona niongezee, lakini kimsingi ni kwamba kwa maelezo haya ni matarajio yangu kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo chanya na kusonga mbele kwa hatua inayofuata, tofauti na baadhi ya watu ambao wanachukulia kana kwamba safari imeisha. Mimi naona ni mechi 50-50, ingawa siachi kusema ukweli na wote tunakubali kwamba Al Ahly ni wakubwa sana, Al Ahly ni wazuri sana, Al Ahly wakicheza kwao wanakuwa wabaya zaidi. Lakini kwa maelezo ninayotoa, Simba wakifanyia kazi basi wanaweza kaambulia chochote na kutupa furaha wa Tanzania.
Na wanasimba kwa ujumla, wakafuzu kwa hatua ya nusu fainali na kuendelea mbele. Hayo ndio naweza kuyasema. Shukran jazilan.